Amen. Tuamini tuombe kwa ajili ya neno la leo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi na nafasi hii. Bwana, naomba utawale, unitumie, maana mimi ni chombo. Nimesimama katika kipindi hiki cha neno kukemea kila kazi ya setani inaweza kuwa mbele kusia neno lako lisiende vile unataka, na kemea hiyo roho ishindwe milele na milele. Na alika Roho Mtakatifu unitawale sasa mwanzo na mwisho, na neno hili liwe baraka kwa wengi, liwainue na kuwapa moyo na tumaini ndani ya Kristo Yesu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kutoka kitabu hiki cha neno la Hesabu 23:1-12. Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Inasema, Balaam akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe ndume saba na kondoo ndume saba. Balaki akafanya kama Balaam alivyonena. Balaki na Balaam wakatoa sadaka ng'ombe ndume mmoja na kondoo ndume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaam akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalo nionyesha nitakwambia. Akaenda hadi mahali peupe juu ya kilima. 4. Mungu akakutana na Balaam, naye Balaam akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe ndume mmoja na kondoo ndume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaam akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. 7. Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu, kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unistumie Israeli. 8 inasema, nimlaanije yeye ambaye Mungu akumlaani? Nimstumuje yeye ambaye Mungu akumstumu? Kutoka kilele cha mbali namuona, na kutoka milimani na mtazama. Angalia, ni watu wakao peke yao, wala hawakuhesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo, au kuhesabu robo ya Israeli? Na nife kifo chake mwenyewe mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake. 11. Balaki akamwambia Balaam, umenitendea nini? Nimekuleta hili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme neno lile Bwana atialo kinywani mwangu? Na Bwana alibariki neno lake. Turudi nyuma kidogo, Hesabu hiyo 22 mstari wa 12 inasema 12 na 14. Mungu akamwambia Balaam, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. 13. Balaam akaondoka asubuhi akawaambia wakuu wa Balaki, nenda zenu hadi nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki wakasema, Balaam anakataa kuja pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu hiki cha Hesabu kinaelezea kuhusu laana. Ambia mwenzako laana. Bwana asifiwe. Kuna laana iwezi ikapata wewe kama unatembea vile Mungu anataka. Bwana asifiwe. Maana maandiko haya yamesema huyo Balaki ni mfalme, lakini yeye mwenyewe alipoona wale wabarikiwa wana wa Israeli Wameingia katika nchi ile, nchi ya Moabu. Yeye mwenyewe alisema hao watu wamekuja wamefunika nchi, wamekuwa watu wengi. Kwa maana mtu mbarikiwa anapoingia mahali, lazima hali ya mahali pale ibadilike, maana yule mtu mbarikiwa hayuko peke yake, ako na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye alipojua watu wamekuja ni watu wa baraka, hakuwahesabu kama watu wa baraka, bali aliwahesabu kama adui. Na akasema sasa atajenga nini? Madhabahu ili awalaani. Kwa hivyo ni vyema wewe upate kuelewa, si kila mmoja anafurahi na wewe wakati ulisema Bwana Yesu, wakati uliokoka, si kila mmoja anapendezwa na wewe. Biblia imesema hawakujenga madhabahu moja, hawakujenga mbili, hawakujenga tatu, bali walijenga mingi mpaka ikawa saba, na kila madhabahu haikuchengwa iitaniswe ni madhabahu bila kutolewa sadaka juu, ili Waisraeli walaaniwe. Lakini Mungu alikataa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika somo hili inafundisha ya kwamba kunaye watu wengi wanaweza kulaani wewe na wewe una makosa na wao, lakini wanakuinukia tu kwa sababu ya wivu. Biblia inasema hata Kain na Habel, ile kitu ilifanya Kaini akaua ndugu yake ni kwa sababu ya wivu, ni kwa sababu ya kuona huyu ni mbarikiwa kushinda mimi, ndio maana akamuinukia. Kwa hivyo maandiko haya yamesema kwamba wakati madhabahu yote ilijengwa, ni ng'ombe ndume mmoja mmoja na kondoo ndume mmoja mmoja kwa kila madhabahu aliyetolewa. Basi Balaam akamwambia Balak, nenda usimame karibu na sadaka yako, ili na mimi niende kando niulize Mungu. Bwana asifiwe. Na mimi niende mahali peupe niulize Mungu kwamba anipe neno, nikirudi nitakwambia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo ni kutuonyesha ya kwamba kila madhabahu iko na sauti yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo iwe hapa ninazungumzia madhabahu mbili, kwa sababu pia imeonyesha wazi kwamba huyu mfalme aitwaye Balak ako kwa madhabahu ya Setani, na ukiangalia Balaam ako katika madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa yeye Balak alifikiria huyu Balaam ni mtu wa tamaa, ni mtu wa biashara, ni mtu anaweza ambiwa enda nikulipe ulaani watu fulani wakufe. Kunaye wachungaji leo wameisa kwa sababu walienda kulaani wabarikiwa wakaisa, Mungu akawachapa kwa sababu ya tamaa. Kunaye mtu ambaye ako kanisani lakini ako katika mwili, mtu huyo anaweza enda kwa maombi mbalimbali, kwa mganga, yani hana msimamo. Kwa hivyo akikuta yule mchungaji mwenye hana mwito sawa sawa ndani yake ama ana tamaa, atamwambia wacha nikupee pesa hata 200,000 ulaani adui yangu akufe. Yaani nikifunga macho hivi sitaki kumuona tena. Kwa sababu ya tamaa yake atasika ile pesa, ataenda kuomba laani yule mbarikiwa wa Mungu, na hiyo laana itafika badala yake itamwangamiza na kazi yake itaisha, na Mungu atamsahau kwamba yeye hakuwa mtumishi wake. Bwana asifiwe. Sawa sawa na yoyote mwenye ameokoka lazima alinde imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa ile laana haikufika kwa sababu gani? Israeli walikuwa ni wabarikiwa. Biblia inasema wakiwa katika mateso waliomba mpaka wakatoka machozi. Machozi ilimwagika chini. Ukiona tumeomba hapa roho amesuka na machozi inatoka, sio kupenda, ni Mungu amejibu maombi. Bwana asifiwe. Maandiko inasema walipokuwa katika mateso, walipokuwa katika dhiki, walipokuwa katika kutumika vibaya, waliomba kwa pamoja wakasema, Mungu wa mbinguni utukumbuke. Kwa hivyo walipokumbukwa, waliitwa wakabarikiwa. Mungu akaanza kutembea na wao. Hatua kwa hatua walipoenda, walienda na Mungu mpaka adui alipoinuka walaani, Mungu alikataa. Leo sijui wewe unatembeaje, Sijui wewe unatenda matendo gani, maana Mungu anataka ageuze ile laana uliyosukumiwa irudi kwa yule aliyekusukumia. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo somo la 22 tumesoma, maandiko imesema Mungu akamwambia usiwalaani, kwa maana hawa Waisraeli ni watu wa baraka, wamebarikiwa. Ndio maana naombea hapa watoto na wafunika na damu ya Yesu. Na shukuru wale wazazi wako na siri hiyo, huwa wanawasimamishia dhabihu. Wacha aguswe, ndio utajua ile dhabihu ulitoa iko na nguvu. Wacha huyo mtoto mtu amguse, ndio utajua Mungu anakupigania kiwango huwezi ukaelewa. Mwenye ambao ametolewa dhabihu, amejengewa madhabahu, madhabahu ya setani haiwezi ikamshinda, hata setani afanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanajaribu kuinuka, iwe ni kwa uchawi, wanataka wamuingize. Unajua yeye ni mtu ambaye amechengewa madhabahu. Atakuja aseme, walikuwa wananiingiza. Namuuliza wapi? Mahali fulani. Kwa maana huyu ni mtu amefunikwa na nini? Na damu ya Yesu. Na madhabahu, kunaye madhabahu inamsimamia, si rahisi aingie sehemu ile nyingine. Bwana apewe sifa. Na ndio maana mnaona madhabahu ya Mungu iliyotanishwa na jina ya Mungu iko na ishara. That's number one. Iko na miujiza. Iko na maajabu. Na hiyo madhabahu ni ya baraka. Tunapoomba katika jina la Yesu, waliofungwa wanafunguliwa. Neema ya Bwana inatosa. Kwa maana madhabahu ya ukweli inazungumza baraka, inazungumza msamaha, inazungumza kuinuliwa, inazungumza wokovu na inazungumza baraka za Mungu. Bwana apewe sifa. Hapo chini maandiko inasema hawa watu wa Israeli si watu wa mataifa. Hapa wanamaanishaje? Kama umeokoka, usitembee na kunena mambo mengi na mtu achaelewa uokovu. Atahesabiwa kama, atahesabu kama ni usaa, hataona ni kitu ya maana. Kwa maana wewe ndio unajua gharama na mahali Mungu amekutoa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akaambiwa hao watu usiende na wao. Lakini wewe umeokoka, unataka kutembea na kila mtu. Sokoni unaenda naye. Acha okoka vizuri, imani yake haijasimama katika Kristo. Mnaweza enda naye mahali ya kuambia anaenda kuona mtu. Mkiingia kwa hiyo broti, kumbe anaingia kwa mganga. Na wewe ukifika hapo unamwambia huyu ni mtu, anakuambia usijali. Hapa tutaambiwa vile nchi inaenda. Na baadaye atatoka hapo atakubomoa, atasema mlikuwa na yeye. Ndio maana awakaambiwa, Balaam akaambiwa na Mungu, hao watu usitembee na wao, usiende na wao, waambie waende. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mtu unaweza tembea naye. Mungu alitaka mwaka huu uwe na kazi kubwa, lakini ukose, kwa sababu unatembea na mtu ambaye umemwamini sana kushinda kumwamini Mungu. Basi ile neema Mungu aliyoweka kwako anaiondoa, umekataa kutii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu ambaye hajafunja madhabahu ya kwao inamnenea. Nataka uelewe vile hii madhabahu inafanya kazi, ndio ifunje. Bwana akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine nilimwambia akaniambia, nikamuuliza, mbona naona katika roho kwenu kutoka juu mpaka chini nyinyi wote mmejenga nyumba zaidi ya 6 na zote ni za nyasi, na nyasi imesapitwa na wakati. Akaniambia ni kweli mtumishi, ni nyasi tu. Tukijaribu kusema tunanunua mabati, mtu analazwa hospitali. Tukijaribu kutacha, mtu analazwa hospitali. Mnaonaje? Kutacha tu, tutajenga nyumba ya mabati 32. Ambulance inaitwa ipeleke mgonjwa hospitali. Sababu wametacha ile madhabahu inawaonyesha nini? Nyasi. Ukijenga nyasi hakuna kuumwa tumbo, kichwa ikuumi, hata ukikula sukuma uko na afya njema. Kianza kujenga mabati ama choo ya mawe, kutafunjika mguu, kutawekwa plasta, Ukipona uache kujenga, maana ni madhabahu. Bwana asifiwe. Nikamuuliza, unaamini Mungu? Akasema aliogopa sana, sababu karibu wote wakitaja baraka mtu lazima agonjeke. Bwana asifiwe. Lakini akaniambia kwa neno lako sasa naamini. Bwana asifiwe. Nikamwambia sasa hii maombi tutaomba itakuwa tofauti. Nenda ununue misumari ya mabati kilo 2, ununue na ya miti kilo 2, uniletee hapa. Nifanye maombi, uipeleke nyumbani, ipigane na hiyo madhabahu. Mtachanga nyinyi wote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nikamwambia misumari, nikamwambia siku ile utaenda nyumbani, hiyo misumari ununue uniletee. Akaleta, nikaomba, akapeleka. Hiyo ndio tunaita kutii. Bwana asifiwe. Alipoenda akaiweka huko. Kwa hivyo ninapohubiri hivi na wewe usiende ununue misumari uweke huko. Huyo ni Roho alisema hiyo wakati kwa huyo. Kwako sijui Roho atasema nini. Kwa hivyo tutaenda kulingana na Roho. Si mnaelewa? Ni vizuri tuelewane. Bwana asifiwe. Alipotii hivyo akaenda akaiweka kwa ile nyumba yake ya nyasi. Na nikamwambia mahali utaiweka mtu asiinterview nayo. Mungu atatenda maajabu. Bwana asifiwe. Kidogo kidogo yeye ndio wa kwanza. Kidogo kidogo yeye ndio wa kwanza kwenda huko na kutoa ile nyasi na kuweka mabati mpya. Kila mtu anapita anauliza, kule ni kwa nani? Karibu tuchomeke macho, ni kwa nani? Maana wamezoea nyasi. Bwana asifiwe. Wakasema watu imeenda aje, nyumba imeisha, hakuna mtu amegonjeka. Na imeisha. Wamelala wameamuka. Hakuna mtu amegonjeka. Kwa sababu gani? Yesu ameingilia ili awapiganie, ili alete mabadiliko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa ile boma wakaanza hivyo, kila mtu akachenga, ikufika mwisho. Baada ya miaka kidogo tena ile michengo ikaanza kubadilika. Tena sasa ni ya mawe. Bwana asifiwe. Haleluya. Maisha yakabadilika na Yesu wa mbinguni akaonekana. Kwa sababu yeye ni Simba wa Yuda. Nasema kama mnaniamini, msikuwe na wasiwasi. Muningoje, nitatenda mambo na nitatengeneza njia mahali pasipo na njia, na wale watawaona watashangaa. Bwana asifiwe. Ya pili, Bwana asifiwe. Mwingine nilipoomba kwa boma yao zamani, nikapata wao walifungiwa masomo na ni watu waerevu. Kumbe kuna mama mmoja pale alikuwa mchawi namba 1. Akifika hivi mwanafunzi kwa darasa anaona blackout, aoni, macho inasumbua, anawacha shule. Wengine class 5, 6, yule aliyejaribu sana 7. Kwa hivyo walipigwa vita hilo hujawaiona. Usione mtu acha soma umudharau. Uwezi ukajua yale amepitia. Akikupea ushuhuda wake utashangaa. Bwana asifiwe. Sasa wakalia machozi wakasema, hiyo neno umenena hapa kwamba tutafunguliwa, tumeamini. Kila mtu akasema, nikauliza nyinyi wote mnaamini? Akasema tumeamini. Tumeamini. Nikaona wameamini. Nikawaambia sasa, msiwe mnalia na kusema masomo iliharibika. Kwa sababu hili jambo ilitengenezwa na mwanadamu kwamba wengine wagonjeke, mwingine akifika kwa sura kichwa inauma, kwa sababu hiyo ni nini? Ni madhabahu. Hawakwenda mbali. Lakini tukaomba. Bwana asifiwe. Hiyo siku tukaomba, ile madhabahu ikavunjika katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na mmoja wao aliyeamini sana, ile pepo kupitia kwake ikanena, ikasema leo tumeona moto mkubwa, iko askari kubwa hapa wa jeshi wanapigana na sisi, tunahama, tunaachana na hii boma kabisa. Ile mapepo ikapiga kelele ikaenda, wakafunguliwa. Bwana asifiwe. Kutoka hapo mwingine akaingia kwa kampuni akafanya kazi akapata pesa. Kutoka hapo mwingine biashara. Kila mtu akafunguliwa neema yake tofauti. Wale walio wadharau zamani hawakuamini hiyo boma. Kila mtu anapita anauliza, kwani watu ni devil worship wote? Iliendaje? Bwana asifiwe. Kwa nini hawataji Yesu? Wanasema ni devil. Kinunua gari hii ni ya devil. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako usijali. Yale mambo wananena ni ya mjana. Usiku watalala. Kama hawatalala usiku, pengine ni wachawi.
Lakini wewe usijali. Mungu wako atakuinua, atakubariki, atakupigania, atafunja hiyo madhabahu na utaenda mbali katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ile mambo walikuwa wanalia zamani, wakipita hata suti ya 60,000 anafaa. Anauliza, huyu ni MP ama ni MCA? Anaambiwa msijali, sisi ni wabarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usipojua siri hii itakuletea shida, utang'ang'ana na utaenda mbali. Bwana apewe sifa. Na lazima ifunjwe na watu wote. Kama umeoa, lazima mke afunje ya kwao na wewe ufunje ya kwenu, ndio muwe kitu kimoja muende mbele. Sababu mmoja akifunja mwingine ya kwao inaongea. Unajua mmeona kama nyinyi wote mko na meno 32, kama imeng'oka bahati mbaya, lakini ni 32. Kwa hivyo kila mtu ako na ya kwao. Si tuseme amen. Meno ni ngapi? Kwa hivyo kila mtu anafunja ya kwao. Ndio mkisema Bwana Yesu tutawale, anawatawala. Shetani ana nafasi mahali pale. Ndio maana Bwana alitembea na hawa kwa sababu aliamua. Mtu mwenye ameamua hii vitu ya dunia yote anahesabu ni bure. Bila Yesu yote ni bure katika jina la Yesu. Lakini wale walioamini wao wenyewe wanajua hii vitu tumepewa tutumie. Ni ya Baba yetu aliye mbinguni. Tumepewa tutumie, lakini tusiweke imani yetu kwa vitu vya dunia, tusahau Mungu Baba aliyetukomboa. Bwana asifiwe. Ukisoma Ayubu sura ya kwanza mstari wa 20 inasema Ayubu alipojaribiwa vitu zake zikaisha, alinyoa nywele, kajipaka jivu, akainama chini, akasema, Baba ulinipa na Baba umechukua, jina lako litukuzwe. Kuna mtu hata tamos yake ya 300 ikivunjika anasema Jesus, ukuona hii, ukuona tamos inaanguka na nimeokoka. Ana complain almost the whole week. Lakini Ayubu alikuwa na mali, shujaa wa imani, alikuwa na mali. Ng'ombe ukisikia ni maelfu, kondoo ni maelfu, punda na ngamia, wafanye kazi ni wengi. Lakini ikienda anarudi anasema, anainama hivi anasema, Bwana utukuzwe, ulinipea na umechukua, na nilisaliwa uchi na nitarudi uchi, jina lako litukuzwe. Sasa wewe ukienda kwa kibarua ambiwe leo hatukuhitaji, enda nyumbani. Alafu tena unasema ile kanisa na vile tunaomba hivi, hata sini na manabii wawili, hata mama askofu hakuona hii, hata barabarani unaenda hakuona hii. Mnaonaje? Unajiongeleza hata pikipiki inaweza kukuanga, kwa hivyo hakuona. Na sasa kwamba nienda Catholic. Huko Catholic hutafutwa kazi, huko ni mbinguni. Bwana asifiwe. Uwe Mkatoliki, uwe MSDA, uwe mwananabii hapa, sauti ya Mungu hakuna mbinguni mbili, ni moja. Tofauti ya hapa ni roho na kichungi. Kichungi. Hiyo ndio tofauti tu. Kikubali kichungi, vumiliana mpaka mwisho. Kama unataka ufike mbinguni, kaanga hapa. Hapa ni mzuri. Maana hapa kichungi iko, hakuna shortcut. Mungu aliyekata. Bwana asifiwe. Ndio maana Balaam hakumpendeza Balak. Anza kumwambia toa kitu kidogo ndio tutengeneze maneno. Alimwambia Mungu amekataa, muende. Mwambie mkubwa wenu kwamba Mungu amekataa, sitamlaani aliyemubarikiwa, maana aliogopa laana ya Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ndio mnaona yule mtu ambaye amefungwa na madhabahu ya kwao, wakati tunaomba hapa na ameamini. Na ameamini. Bwana asifiwe. Lazima ile madhabahu isikie Yesu anaitwa, ikose amani na imwachilie ili abarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa Kwa hivyo kuna madhabahu unakuta kwa boma imejengwa ni ya ugonjwa, ingine imejengwa ni ya umaskini. Ukifuata watu kama 6 7 wameandikwa kazi kwa hiyo boma, hakuna mtu amepita mshahara 10,000, waliwekewa limit. Hawapiti hapo. Umaskini mkubwa, hakuna mwenye atasaidia mwingine. Na hiyo kazi unasikia ni ya kibarua. Inaenda mwezi moja mbili, unasikia huyu alisimamishwa, huyu alisimamishwa. Madhabahu ya pili ni ya ndoa. Unakuta kuna vijana kwa boma, kuna wasichana kwa boma, mtu akijaribu kuoa anaenda, akijaribu kuolewa anarudi. Hiyo boma sasa mambo ya ndoa ni kama wanasema sasa wamefika mwisho. Lakini Mungu ni wa urejesho. Sema urejesho. Mungu ni wa urejesho. Bwana asifiwe. Hiyo ni madhabahu ilijengwa kwa hiyo boma, watu wasungukange hapo. Ndoa ukikaa peke yako unasikia uko salama. Ni kwa sababu uko kwa hiyo madhabahu. Lakini ikifunjwa utaona mbele umuhimu wa ndoa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiweke imani yako kwa mambo ya dunia. Biblia inasema Yesu akawaambia, kwanza tafuta ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Hayo yote mnahitaji, gari nzuri, maisha mazuri ya dunia hii mtazidishiwa. Lakini number 1, ufalme wa Mungu. Tafuta kwanza vile utajulikana kwamba wewe umetambulika ndani ya wokovu. Yesu anakutambua. Haya mengine unahitaji, Bwana atayaleta. Kuna watu walali. Nilikuwa kwa embassy nyingine siku nyingine, nikaona mwingine amenyimwa visa. Sasa anaenda hivi, analia machozi naunga chini. Unajua hiyo ninajua sana, si mnaelewa? Nikamgonga hivi, nikamuuliza habari yako, akaniambia salama sana. Tukaongeongea, nikamuuliza naona unalia, umepata habari mbaya? Akaniambia nilitamani sana kwenda ng'ambo lakini wameninyima hii kitu. Nikamuuliza ni kitu gani? Akaniambia ni ile ya kusafiri wanaita visa. Nikamwambia sasa kwa nini unalia? Wameninyima. Nikamwambia ukifurahi uache kulia ujipanguze, nitakwambia kitu. Akajipanguza sasa. Tukawa marafiki dakika hiyo. Bwana asifiwe. Sasa nikamuuliza, vile unalia hivi, wewe ni mtu mzima, haufai ulie hivi, umeokoka? Kaniambia anaendanga kanisa. Uliza mwenzako unaendanga kanisa ama umeokoka? Sasa nikakuta acha okoka lakini kanisa anaendanga. Tuone tofauti hiyo. Bwana asifiwe. So nikamwambia hivi, inaweza wezekana ile nchi unaenda, ile nchi ulitamani kwenda, Mungu alikataa. Inaweza wezekana ile ndege ingekubeba kule unaenda ingeanguka ukufe. Kwa hivyo ukiona kitu imekataliwa na umeokoka, shukuru Mungu, furahia, nenda mbele. Kama kuna uso wa chipusi hapo karibu ama soda, kunywa, enda nyumbani. Ngojea siku ingine Mungu atende vile anataka. Neno la mwisho nikamwambia, unajua unaweza enda kule, uende upotee, hata uache kuingia kanisa vile unasema unaingianga, uende upotee kwa sababu pengine hujapata msingi kamili. Kwa hivyo usiende ukihangaika. Sasa tukacheka, akafurahi sana, akaniuliza, inaonekana unaongea kama pastor. Mnasikia mahali tulimalizia? Inaonekana unaongea kama pastor, umeokoka. Bwana asifiwe. Nikamwambia mimi nimeokoka na ni mchungaji, zaidi ya yote Yesu ni Bwana. Sihangaiki na mambo ya hii dunia. Najua leo utakosa, kesho upate. Akacheka akafurahi. Tukaenda pamoja mpaka yule ofisa analinda pale GSU kule kwa embassy akaniangalia hivi. Nikafikiria anahitaji kitu vile wamezoea. Nikaenda karibu. Nikasikia vile anasema, akaniambia nimekushukuru vile umemsaidia huyo alikuwa analia. Kama ingewezekana ungekuanga hapa around. Wanalianga hivi. Bwana asifiwe. Akasema kwenda ng'ambo si rahisi. Kwanza hapa Amerika ikuangi rahisi. Kwa hivyo kama ungekuwa unapita wale wanalia unaongereza. Inaonekana kuna roho ingine ya Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Tukaongeongea hivyo, nikafika mahali nikamwambia sasa mimi nataka kuondoka, kwa hivyo wewe enda na amani ya Yesu, tutaonana. Kanisa, lakini kanisa yako inaitwaje? Na sasa hataki tuachane, maana amani imeingia, imerudi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye achaelewa madhabahu ya kwao. Unajua sasa huyu kumfundia sana, niona hapa ni barabarani, kwanza atulia, wache kulia, siku ingine akipenda tutaonana.
Akaniambia basi nisaidie namba ya simu. Nikampea. Tukaachana. Na Yesu akatukuzwa. Akaenda na amani, hakuna kulia sasa. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako mambo yakiharibika unalianga kidogo. Muulize unalilia Mungu ama mambo ya hapa duniani. Bwana asifiwe. Ukiona mambo haiendi sawa na imeombewa, ambia Mungu ni asante, najua kule mbele au kutaka niende. Na ndio maana maandiko yamesema Balaam akamwambia wale wakubwa wake Balak kwamba nendeni mumwambie Bwana amekataa, sitaenda pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Wewe kama umeokoka na Mungu anatembea na wewe, usikubali kuenda kila mahali. Paka mahali Mungu amekataa unaenda tu. Utaumia huko, utakufia huko, utafunjwa mguu huko, utaomba huko, Mungu hatasikia. Maana si kila mahali utaomba Mungu asikie. Kuna mahali unaweza enda useme unaanza kuomba, mahali umetembea na usikie leo hapa hapana. Maombi hata haiendi. Madhabahu iko hapo, haitaki maombi yako, utoke hapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo maandiko imesema Balaki akamuuliza Balaam swali, nimekuleta hapa, tumejenga madhabahu, nimesimama karibu na sadaka yangu ya kuteketezwa, nikakuambia laani adui, na nimesituka umewabariki kabisa kabisa. Imerudiwa mara ya pili, aliyekulaani wewe uliyembarikiwa, na mimi nimekubariki katika jina la Yesu, ubarikiwe kabisa tena kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kila laana na kila madhabahu, maana kitu ya kwanza ndio laana ingie ni madhabahu inajengwa, laana inakuja namba 2. Kwa hivyo wakati ambao mtu amefungwa kwa hii madhabahu atateseka kwa hii dunia, kama hawezi kugundua ni kitu gani inaharibu maisha yake, ni madhabahu gani iliyojengwa ili aifunje katika jina la Yesu Kristo, aweze kufunguliwa. Wengine waliitwa majina iliyokuwa na madhabahu, hawakufuata hiyo majina ilikuwa na madhabahu gani. Wengine kama ni wamama, mwenye aliyekuwa na hiyo jina pengine hakupata watoto, na wewe ukapewa hiyo jina, sasa wewe ucharogwa. Kuna yule aliyehaga alikuwa na madhabahu na ile madhabahu haikuwa imefunjwa, ndiye inakutesa. Nataka tuombe katika jina la Yesu ili kila madhabahu iliyojengwa ikusumbue ikaleta laana juu yako, Mungu aiondoe katika jina la Yesu. Mungu akishaiondoa, sasa utakuwa huru. Kila mahali utatembea utakuwa huru, tena huru kweli kweli. Utakuwa mbarikiwa kila mahali uendapo, maana Bwana atakubali kutembea pamoja na wewe. Kuna nyumba nyingi zilianza kujengwa asijaisha. Karibu moja mvua kubwa ikinyesha inaiangusha, kona moja inaangushwa sababu imesimama miaka mingi. Madhabahu ya pale haitaruhusu ile nyumba iishe. Mnanielewa? Bwana asifiwe. Tunataka tuombe tufunje hiyo madhabahu ili sasa kuwe na mabadiliko. Wakikuona waseme sasa mambo ni sawa. Hii ni mambo inafanyika hata kanisani. Inaweza kuwa umeokoka miaka mingi, kama hukugundua madhabahu ya kwenu uyafunje, utang'ang'ana. Kwa biashara utang'ang'ana, kwa ndoa utang'ang'ana, kila mahali utang'ang'ana mpaka ufunje madhabahu. Madhabahu ya shetani ifunjike, laana ya shetani ifunjike, ndio sasa madhabahu ya Mungu ikupe neema, ikupe favor. Bwana asifiwe. Wale mmekuwa nasi mnakumbuka wakati wa siasa, vile umesikia hata mama askofu amesema, kuna wale waliingia hapa wakasema kama Senior Bishop acha ingia, hatuwekei hivi mkono, hatuendi. Tumesikia hii mkono yake tukiwekewa hivi tutashinda hii kura. Na sisi ni kweli, si walishinda? Na walisimama hapa wakasema tutarudi. Mimi sitaenda kuwatafuta mkuona, muwakumbuse. Muwakumbuse, miaka 5 si mingi. Muwakumbuse. Miaka 5 ni hapa karibu. Na sanga unajua ni kwa hapa tu, si wa mbali, si mnawaelewa? Maana ni madhabahu iliyowanenea baraka. Walipata hawakupata? Walipata. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii madhabahu inafanya nini? Inawangojea. Bwana asifiwe. Ni wao walisema tutaenda, tutarudi, tutajenga nini? Kanisa.
Amen. Hiyo neno Mungu akaandika hadi Bwana asifiwe. Kwa hivyo kanisa hii, kwa sababu hii madhabahu ni ya baraka, tumebarikiwa na tumejaa, na hii kanisa imekuwa ndogo. Sasa tunaomba mchango. Yeyote ambaye amebarikiwa na huduma hii aleta mchango, maana tunanunua kiwanja kubwa ili Bwana atukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Mungu anataka asimame na wewe. Mungu anataka atembee na wewe, ili wale maadui akina Balak wakiinuka wakute kuna mtumishi anakuombea, na ile laana yao haitakufikia, maana wewe ni Muisraeli wa sasa. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako wewe ndio Muisraeli wa sasa. Unajua wengine wakisoma wanasema ni Waisraeli, Waisraeli. Kwa hivyo ni hapa zamani wale Waisraeli. Mwambie na wewe ni Muisraeli wa sasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati yale maombi yaliombwa, neema ya Mungu ilishuka kwao. Mungu akabadilisha machungu yao, mateso yao, madhabahu ile ilijengwa, na Mungu akawachalia neema. Kwa hivyo ikiwa umetoka kwa boma ya uganga, lazima uvunje hiyo. Ikiwa umetoka kwa boma ya uchawi, lazima uvunje hiyo. Ndio Mungu atembee na wewe. Kama umetoka kwa boma roho ya wisiwisi hivi, hata ng'ombe ikikata kamba ionekani, nasemekana muende kwanza kwa boma ya fulani. Bwana asifiwe. Lazima tufunje hiyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kila madhabahu iliyojengwa kinyume na mapenzi ya Mungu na iondolewe katika jina la Yesu, na watu wa Mungu wafunguliwe, waone neema, waone baraka, na Bwana awabariki. Maana Mungu amesema hakuna uchawi utaweza kumshinda Muisraeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule ambaye amesimama vizuri anachanganya, hatustusu watu, si mtu wa maneno mengi nyumbani. Ulize mwenzako nyumbani kukoaje? Simujuliana hali, muulize watu uko salama nyumbani. Unajua wengine wameokoka lakini ile matusi wako naye mpaka imezuia wengine kuwafuata. Uliza hata ulizi kanisa yake ni gani? Anashangaa hata huyu kweli. Lakini wa hapa waliokoka. Hii neno unajua inaenda huko nje. Hapa hakuna hiyo maneno. Si iliisha. Hivi. Tufanye hivi kama iliisha. Inaonekana Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo madogo madogo yanaweza zuia nini? Baraka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo madogo madogo yanaweza zuia nini? Baraka. Mwingine hata kilasi ama kikombe ivunjike tu nyumba, mtoto afunje kimakosa. Umwelewe kwa sababu ni mtoto. Hajajua kusika vizuri. Mwingine anampiga mpaka karibu amfunje. Hata anasahau ni mtoto. Na unajua anaweza mpiga siku kama leo asubuhi. Baadaye waingie hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasira ya aina hiyo Mungu anatembea mbali na anakutazama. Bado hujafika ile kiwa. Mtu mwenye hii madhabahu yote amefunja anasikiza Mungu like this man Balaam. Yeye anaenda pole pole kwanza anauliza Mungu, ili jambo ni haki kutenda? Bwana anamwambia hapana. Bwana akimwambia ndio ataenda mbele. Bwana akikataa atawacha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si vyema wakati tunasema tunaomba, hata kama kuna mwingine pengine mapepo inatoka anafunguliwa, wewe unaenda karibu unasimama hivi. Unajua pepo inatafutanga nafasi, ni wapi inapita? Simuliona hata ile siku. Ni wapi? Ni wapi? Bwana asifiwe. Hata kama hujui kuomba, zoea kusema Bwana Yesu, tawala hii kipindi na mimi unifungue. Uone yale Mungu atatenda. Ndio maana hawa Waisraeli hakuna hata mmoja yeye alisema wacha ngoja wengine waombe. Biblia inaita jina moja, Waisraeli. Sema amen. Biblia inasema wote Waisraeli waliomba kwa sauti moja kwa sababu walikuwa katika mateso. Walikuwa katika mateso.
Nataka nirudie hiyo. Wote waliomba kwa sauti moja kwa sababu walikuwa katika hali ya mateso. Hali yao ilipobadilika, Biblia inasema wengine walifika njiani tena wakasahau. Waliposiba, walipokula mana, walipoona Musa anafanya hivi, pale inachigawa wanafuka mpaka ng'ambo, wakaanza kufanya maneno yao, wakasahau. Sasa nataka kuwakumbusha kabla sijaenda kuomba, wale wamesahau, wamejiona mbele yao badala ya kumuona nani? Mungu aliyewapa baraka. Bwana asifiwe. Usije ukabarikiwa ukadharau mtumishi aliyekuombea, ukadharau kanisa ulioombewa, ukadharau mke mmetoka mbali naye. Mlikula githeri hata kama haikuwekwa maharagwe, haikuwa ngumu kwenu hiyo wakati, lakini sasa umegeuka. Usisahau hiyo githeri, ukumbuke. Bwana asifiwe. Ukumbuke. Kuna ofisi moja mwingine alifutwa kazi, alafu akaacha na nyundo pole pole kwa koti, kafunja funja vitu ndani sababu na hasira, wamenifuta. Kwani hiyo kazi ni angekaa hapo milele? Inafaa kwanza unasema Mungu ni asante, nimefanya hapa 5 years na shukuru. Nani anaweza fanya hivyo na ameokoka? Mahali umefanya kazi ukienda usimamizi, kwanza unaambia Mungu kwa muda nimekuwa hapa, iko sita. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema nini katika kitabu cha Zaburi? Kwa kila jambo tushukuru Mungu. Imagine Mungu anataka hata kama mtu amekufa ako chini tuseme asante. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naona sasa mikono imelegea. Ule Mungu aliyokupa hiyo kazi hiyo miaka yote inafaa umshukuru. Ndio sasa uulize Mungu, hii imesimama, nitafanya aje hapa mbele? Lakini kama wewe sio mtu wa shukurani, ndio maana hata katika maandiko yanasema kuna sadaka ya shukurani, kuna sadaka ya hatia, kuna ya dhabihu. Sasa wewe kama utoe hiyo hata ya kushukuru tu Mungu kwamba Mungu amenilinda pamoja na nyumba yangu. Ukisoma Ayubu inasema hivi, alishinda vita hivyo kwa sababu alijua vile anaenda mbele ya Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hiyo nawakumbusha tu, ni vizuri kushukuru na ni vizuri kuleta mabadiliko. Kuleta nini? Mabadiliko kwa nyumba yako wakati umebarikiwa. Ile kiti ya zamani mzee inatolewa. Si pesa imekuja? Mnaonaje hapa? Ile kiti mnakalia ya zamani mnafanya nini? Mnatoa. Ndio Mungu aanze kuona hao wanajua kujipanga. Lakini sasa isiwe wewe umebarikiwa na unaishi kwa nyumba ya rent, unalipa shilingi 10,000 ama 7 kwa mfano ama 15, unanunua TV hii ya flat screen ya 300,000 unafungia hapo. Unajua hiyo mahesabu sasa ingiani, na hiyo pesa ni ya roni. Unalipa roni, TV ni 300,000. Hiyo mahesabu haikuingia vizuri. Kuna watu wa hesabu hapa, accountants, watusaidie. Inafaa unapiga hesabu 1 + 1. Amen. Kwa sababu hii pesa yote umeweka hapo ingefanya kitu kingine mahali pengine. Kwa sababu wewe unaona news, unajua TV kubwa inataka mahali pakubwa kwa kiwanja. Sasa hii karumu unaonaje? Hata itakuharibu macho. Na umeokoka. Bwana asifiwe. Mtu mwenye ambao neema anaona mbele. Hata inatakikana ukinunua hata radio kwa hiyo nyumba isiwe na mpaka watu wanashindwa. Ukitoka hapo naambia watoto msiweke sauti kubwa. Najua mazoea yako kubwa. Sasa wanaweka ile wimbo yao ingine wakati umetoka. Alafu anasema sauti. Msaya ameenda ongeza. Na unajua hiyo yao utaona, hata utafute kwa hiyo nyumba utaona. Ukienda hivi wanafungulia. Nasema kanungo, kanungo. Proti yote sasa wanashangaa, papa nani yako kweli? Hii inaimba leo ni ya nani? Uliwazoeza. Bwana asifiwe. Na ikigonga hiyo, kwa sababu radio ni hii.
Rent ni kama 80,000. Unaona ni ya roni. Na karumu ni moja mbili. Sasa hebu tujaribu kufanya mahesabu. Hapo ndani ni kwa disco. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Kwa hivyo hiyo mahesabu haingiani kabisa. Hiyo pesa ingeenda ifanya mambo mengine, upate hata kabroti mahali ulipe deposit na uweke ka TV size tu kuona news na mambo ingine, lakini unapiga hesabu ya huko mbele. Mabadiliko haya yafanywe kwa hekima na busara, vile maandiko yanavyosema, ndipo tumusinde Shetani. Bwana asifiwe. Mahesabu ndio hiyo. Bwana apewe sifa. Maana mtu mbarikiwa, Mungu mwenyewe anazungumzia baraka zetu kwamba hawa wasilaaniwe, maana ni wabarikiwa. Hilo neno ni moja, lakini liko na combination ya baraka nyingi na mambo mengi. Lazima upige mahesabu kule mbele kwamba hizi vitu ninayefanya, mahesabu inaingia nache. Hata nikiingia kwa supermarket nisibebe kila kitu. Nikifika kwa nyumba unakuta kumbe hii hatukuwa tunahitaji leo. Inakaa hapa hata miezi mbili haitumiki. Mahesabu mbaya. Sababu nasema pesa iliisha mapema, tuko broke, lakini ni wewe uko broke, hukupiga hesabu vizuri. Bwana asifiwe. Mbarikiwa aombe ndani yake tena hekima na busara ili atembee katika baraka za Mungu, na kule mbele atafanikiwa, atabarikiwa. Huwezi ukaniambia unapata 30,000 unaishi kwa nyumba 15,000, hapo umekosea. Bwana asifiwe. Ndio tuliambiwa tuame ile rumu moja, tuombe kama tunafunga mlango. Ni maandiko yanasema, sio mimi. Si pasia. Si pasia. Maandiko yanasema ukiingia ufunge nini? Mlango. Ni pasia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumwambie Mungu tutoe kwenye pasia. Mwambie mwenzako umesikia hiyo neno. Kwa hiyo pasia si makosa. Uko hapa kujipanga. Mwambie mwenzako uko hapa kwa kujipanga. Ndio usonge mbele pole pole. Kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo sasa unaonaje? Ukilipa 15,000 you are running 30, pengine uko na loan ukatwe kama 5 ama vile mlielewana. Sasa utakuta kila mwezi uko kwa madeni. Mahesabu ni mbaya. Bwana asifiwe. Utaenda urudishe chini, utafute nyumba ya pesa kidogo, lakini iko mahali pazuri. Hata vile wanasema mvua kubwa inakuja, haifiki hapo. Tena zaidi ya hayo, mahali kuna network, tukipigia we simu tunaweza kukupata. Hiyo pia inakuwa ni sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo neno imepata mtu, si ndio? Hiyo iko sawa. Pia mahali kuna nini? Network inapoteanga. Lakini sio Safaricom wanapoteza. Saa ingine michango ingine ni mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwambie mwenzako kama kuna laana juu yako. Mwambie kwa sauti sasa, tumeanza kuchange. Mwambie kama kuna laana juu yako na kama kuna madhabahu ya shetani juu yako, Mungu anataka ayaondoe na anatumia nguvu, maana madhabahu inakuanga na nguvu. Simama, simama ukimwambia madhabahu huwezi katika ukikaa. Tunataka tuombe ili Bwana aachilie ngurumo na nguvu ya Roho kutoka mbinguni, aharibu kila mipango ya shetani, aachilie neema kama vile atakavyokuja siku ile ya baragumu ya barabanda na kuharibu kila mipango yote ya shetani. Oh, haleluya. Kila madhabahu waliyekujengea ili ung'ang'ane kwa maisha haya, na kwa sababu umemtambua Kristo, Mungu atakukumbuka. Mungu atakuinua. Mungu atatembea na wewe. Mungu atafunja hiyo madhabahu. Mungu atakufanya uonekane na wewe ni mtu kama wale wengine. Mungu atakuinua, utaenda kiwango kingine kwa mapenzi yake. Tunataka tuombe hali ibadilike. Bwana atamalaki na atawale, haribu kila mipango ya shetani, na sisi tupate baraka za Waisraeli wa leo katika jina la Yesu. Tunataka tuombe kwa kumaanisha na kumwambia Mungu, tumekuja, kila madhabahu iliyojengwa, iwe ilijengwa na waganga, iwe ilijengwa na wachawi, Mungu aiondoe na neema yake itawale. Jitakase mbele za Bwana, mwambie Mungu kiwa kuna madhabahu yoyote inaingilia maisha yangu kutoka kwetu, Mungu nimeikataa katika jina la Yesu. Haleluya. Barataraboseka Yesu riganta saidareka. Haleluya. Bore taraboseka Yesu riganta saidareka iradin. Utukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana, naye Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ni Mungu ujae neema na rehema. Neno lako ni ndio na amina. Uinuliwe milele, utukuzwe milele. Bwana wa majeshi, bori tarabosikaradaya bori tasaidare kairadin. Wakati Balak alitaka Waisraeli walaaniwe, Mungu alikataa. Najua leo ninanena na wengi wanaishi maisha ya laana. Mungu, kwa sababu wameamini neno hili, uwapiganie Baba, uwatakase Baba, uwapiganie Mungu wa Yakobo. Kila laana juu yao, kila madhabahu juu yao ifunjike siku ya leo, waweze kufunguliwa, waweze kufunguliwa. Ikiwa ni wao waliasi, Shetani akapata nafasi akachenga madhabahu juu yao, kwa hiyo njia wapata laana wengine. Uwasamehe Baba, uwasamehe Jehova, uwasamehe Simba wa Yuda, uwashike mkono Mungu wa Yakobo, utembee pamoja nao Baba, kwa sababu wewe ni Mungu umejaa rehema, umejaa neema Baba. Uinuliwe Jehova, utukuzwe Mungu wa Yakobo. Namba kipindi hiki Baba, utamalaki na utawale madhabahu iliyokatalia kwa watu wako kuwatesa Baba, uiondoe kwa maisha yao. Kiwa ni ya magonjwa uondoe, kiwa ni ya umasikini uiondoe, kiwa ni ya madeni uiondoe, kiwa ni ya kutoendelea uiondoe kwa maisha ya Baba, utawale. Uri tarabo sigaradhoradai ninge Yesu rebagan tarabo sigaradai. Uinuliwe Mungu wa Yakobo, uinuliwe Simba wa Yuda. Kila laana Baba, kila madhabahu inayopinga maendeleo yao uifunje katika jina la Yesu. Kila madhabahu iliyojengwa wengine wasisimame vizuri kukutumikia, tumefunja kila aina ya madhabahu katika jina la Yesu. Tumefunja madhabahu, madhabahu na laana inafuata Baba watu wako, tumefunja kwa nguvu hiyo, tumefunja kwa nguvu katika jina la Yesu. Mungu Baba mwenye neema na rehema, hiyo madhabahu juu ya watu wako, iwe ni ya uchawi, iwe ni ya uganga, hiyo laana Baba, iwe ni ya umasikini, iwe ni ya madeni, iwe ni ya maendeleo, iwe ni ya uokovu Baba, Mungu aonekane, Mungu aondoe hiyo madhabahu. Tumekataa katika jina la Yesu. Kataa laana na madhabahu, madhabahu ya Shetani, madhabahu ya Shetani haina mamlaka Baba juu ya watu wako Rabi. Madhabahu ya Shetani ya baraka ilikataliwa, ya baraka iliangamia. Oh Jehova, yoyote amefungwa na mbaraki wa leo, hiyo madhabahu ifunjike, hiyo madhabahu ifunjike, hiyo madhabahu ya uchawi na uganga ifunjike, ya madeni ifunjike, ya uganga ifunjike, ya devil gospel ifunjike, ya tumbo na miguu ifunjike. Ndio, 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 ifunjike hiyo ya miguu, ifunjike hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ifunjike Baba. Tumefunja, tumefunja, tumefunja madhabahu, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya waganga, madhabahu ya magonjwa, madhabahu, madhabahu, madhabahu imezuia baraka, baraka ya pesa Baba, madhabahu ya Shetani. Tumekataa madhabahu ya Shetani. Ndio, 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 tumekataa kila madhabahu ya Shetani, kila madhabahu ya Shetani, kila madhabahu ya Shetani, kila laana ya Shetani. Oh Jehova Shaddai, kila madhabahu ya Shetani haina mamlaka, haina mamlaka. Iwe ni madhabahu ya ndoa ifunjike katika jina la Yesu. Haina mamlaka juu ya watu wako, haina mamlaka juu ya watu wako, haina mamlaka juu ya watu wako, ifunjike katika jina la Yesu. Madhabahu ya ndoa, madhabahu ya ndoa, oh laana ya ndoa Baba, tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa kila aina ya madhabahu. Hey! Rebai, rebai, tumekataa madhabahu, tumekataa. Lazima uende, lazima uende, lazima uende, lazima uende. Wewe madhabahu, nimekunenea, hauna nafasi kwa watu wa Mungu. Madhabahu ya waganga, madhabahu ya Shetani, laana ya Shetani, hauna mamlaka juu ya watu wa Mungu. Nimetumwa kuomba ili wafunguliwe kila aina ya madhabahu, madhabahu ya kansa, madhabahu ya magonjwa ya sukari, madhabahu ya laana Baba, ifunjike yote, madhabahu ya ukoo. Rabai, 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 madhabahu ya ukoo, Madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo, na hiyo damu ya ukoo lazima utii, lazima utii. Hautanena hapa, hauna uwezo kunena hapa. Yesu ndiye ananena. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo Simba wa Yuda, ndio huyo sasa. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Rabai, Rabai, Simba wa Yuda amesuka kubomoa, amesuka kubomoa, amesuka kubomoa. Kuna mti anasukuma, hiyo mti anasukuma. Kuna boma iliyopandwa mti, hiyo mti inaua watu, ndio hiyo inasukumwa, hiyo mti inasukumwa, hiyo mti ni ya uganga, ilikuwa inatesa watu, imeangushwa. Rabai, Rabai, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo mti, mti ya uganga imeanguka chini katika jina la Yesu. Yesu ametawala, Simba wa Yuda ametawala, ameangusha falme za uganga, falme za uganga, falme za uganga, asina mamlaka. Madhabahu ya uganga, madhabahu ya uganga, ori, ori ribai, ori ribai, kataa hiyo madhabahu ya uganga. He! Ribai, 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 hauna mamlaka, hauna mamlaka. Bwana amekataa, Bwana amekataa madhabahu yako wewe shetani, haina mamlaka juu ya watu wa Mungu, imevunjika leo. Hiyo madhabahu, madhabahu ya fukara, madhabahu ya masikini, madhabahu ya madeni, tumeivunja leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu, hey! Rabai, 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 baba, Rabai, madalalai, hey, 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 Rabai, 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 ori Rabai, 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 madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya magonjwa, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Hiyo madhabahu yenye kunyonya watu damu usiku kama wamelala, ndio hiyo sasa, ndio hiyo inavunjika, ndio hiyo inavunjika. Madhabahu, madhabahu ya majini, madhabahu ya majini, madhabahu ya magonjwa, katika jina la Yesu. Kataa kwa nguvu. Ribai, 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 baba, ribai, ribai, ikatae, rabai, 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 rabai. Nimetakasa hiyo tumbo katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya magonjwa ikatae kwa nguvu, ikatae kwa nguvu. Ribai, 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 ribai. Madhabahu ya uchawi tumekataa kwa nguvu, kwa nguvu hiyo, kwa nguvu hiyo, kwa nguvu hiyo. Katika ulimwengu wa roho kuna mtu anaonekana amevaa nguo mzee, amevaa nguo mzee. Huyo ni mchawi aliyetuma kunasa baraka za watu wa Mungu. Hiyo roho tukatae kwa nguvu, haina mamlaka. Madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uchawi, yoyote amefungwa na hiyo madhabahu, yoyote ambaye amefungwa na madhabahu ya uchawi, na madhabahu ya uchawi, ivunjike leo, ivunjike leo, ndio hiyo, ivunjike leo, ndio hiyo, ivunjike, ivunjike hiyo madhabahu, madhabahu ya uchawi, ndio hiyo inavunjika, haina mamlaka juu yenu. Bwana amekataa, Bwana amekataa, Yesu amekataa, yoyote amefungwa na hiyo madhabahu ya uchawi. Oh, Jehova Shaddai, hiyo madhabahu ivunjike, hiyo madhabahu ivunjike, madhabahu ya uchawi. He! Ribai, kataa hiyo ya uchawi. Rabai, Rabai, kataa hiyo ya uchawi. Rabai kabisa. Ribai, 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 Ribai. Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Madhabahu ya uchawi hauna mamlaka, hauna mamlaka katika jina la Yesu. Achilia hiyo mikono ibarikiwe, achilia hiyo pesa, achilia, achilia, achilia sasa, achilia, achilia. Bwana amesema watabarikiwa, watabarikiwa, watabarikiwa. Hiyo pesa ya achilia, hiyo pesa ya achilia, ndio hiyo. Ribai, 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 ribai latin, ribai, ribai, ribai latin. Amesema imeajiriwa, amesema imeajiriwa. Baraka ndio hizo, ameajiria, ameajiria, amesema ameajiria. Kuna pembe iko na dawa ndani, Na shilingi 20 ametupa chini. Rabai, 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 rabai. Rabai ratin. Wafunguliwe, wafunguliwe, wafunguliwe. Neema ya Bwana, neema ya Bwana, wafunguliwe waliofungiwa, neema na baraka zao, wafunguliwe, wafunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Baratarabo sigarabai. Ninge Yesu rebai, ninge Yesu rebai, ninge Yesu rebai, ninge Yesu rebai, ninge Yesu radhi, ninge Yesu rebai. Rabe, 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 rabe. Kuna dawa inafunguliwa, kuna dawa inafunguliwa, kuna dawa inafunguliwa. Iko na nywele ndani. Rebai, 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 rebai. Inafunguliwa. Kuna dawa inafunguliwa. Rabai, huyo mganga ameajiria. Anasema alidanganywa. Ameajiria, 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 ameajiria. Amesema hii ndoa alikuwa amewafunga wasifanikiwe. Ameajiria. Ndio hiyo ameanguka chini. Ndio huyo, ndio huyo. Anasema majini yake, majini imekufa, majini imekufa. Yesu anawapigania. Hiyo majini imekufa. Yesu ametawala. Yesu ametawala. Kila kona ametawala. Kila kona ametawala. Kila kona ametawala. Kila kona ametawala. Ameachilia neema mpya. Ameachilia nguvu mpya. Haleluya. Ameachilia neema. Ameachilia neema. Ameachilia neema. Ameachilia neema. Uri rebai. Uri ratin. Baratarabo sigarabai. Ninge Yesu rebai. Ninge Yesu radin. Ha! Rebai. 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 Rebai baba. Rebai baba. Rebai baba. Wapiganie kwa ndoa, wafunguliwe. Kwa biashara, wafunguliwe. Wafunguliwe, ndio hiyo. Wafunguliwe. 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 Hiyo roho iliyopigana na kazi ya mikono yao haina mamlaka sasa. Haina mamlaka. Haina mamlaka. Bwana amekataa hiyo roho iliyofunga kazi ya mikono yako. Bwana amesuka kuiondoa. Bwana amesuka kuiondoa. Bwana amesuka kuiondoa. Bwana amesuka kuiondoa. Hala tarabo rabai. Tem. Rebai ratin. Kiriara sunu rebai. Odi hodi rebai. Ndio ratin. Bara tarabo sigarabai. Ninge Yesu rebai. Ninge Yesu radin. Ninge Yesu rebai. Ninge Yesu radai. Hiyo vita ondoa milele. Roho inayepinga isara, roho inayepinga baraka. Hiyo namba 999 baba. Tumekataa. Tumekataa. Haina mamlaka. Haina mamlaka. Haina mamlaka. Hapa ni Yesu ametawala. Hauna mamlaka. Yesu ametawala. Ndio, ndio, ndio. Yesu ametawala. Yesu ametawala. Amefungua baraka. Amefungua baraka. Amefungua baraka. Hiyo roho iliyopigana na baraka za kanisa hii. Tumekataa hiyo roho. Ribai. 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 Na baba hapo Christian Church. Mikononi mwako baba. Hiyo roho iliyopigana na baraka za kanisa hii. Tumekataa hiyo roho. Tumekataa hiyo madhabahu ya giza, madhabahu ya wachawi waliopigana na hii madhabahu ya kanisa hili baba. Tumevunja hiyo madhabahu. Tumevunja hiyo madhabahu. Mara ya kwanza tumevunja kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Itaenda, itaenda, itaenda. Ndio, ndio, funja. Itaenda, funja, itaenda. Funja katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ni pepo aina ya mamba. Ni pepo aina ya mamba. Ni pepo aina ya mamba iliyotuma pigana madhabahu. Hauna mamlaka hapa. Hauna mamlaka hapa. Pepo aina ya mamba. Bwana amekataa. Bwana amekataa. Teseka sasa. Nimekuteka nyara katika jina la Yesu. Pepo aina ya mamba. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka sasa. Nimekuteka nyara. Nimekuteka nyara. Mwambie Satani, haukuweza. Haukuweza wewe. Haukuweza. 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 Mkatase. Haukuweza. Pepo aina ya mamba. Hauna mamlaka hapa. Tumekuteka nyara. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Neema ya Yesu. Rabai, rabai. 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 Hiyo pepo aina ya mamba inaondolewa. Malaika mkuu amesuka. Amesema hiyo ndio pepo ilikuwa inazuia neema na baraka. Yoyote amefungwa na hiyo pepo aina ya mamba. Oli.
Rebai baba, rebai, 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 rebai. Ndio, ndio. Wafunguliwe, wafunguliwe. Hiyo mambo haina mamlaka sasa. Juu ya kila mmoja haina mamlaka. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Rabai, rabai, rabai ratin, rabai ratin. Ha, rabai, ha, rebai, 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 rebai baba. Pigana vita vitakatifu. Pigana vita vitakatifu. Pigana vita vitakatifu. Pigana vita vitakatifu. Kamiliza kazi yako. Kamiliza baba, kamiliza. Kamiliza Yesu. Yesu kamiliza. Kazi yako kamiliza ndio. Kamiliza sasa. Kamiliza Yesu Kristo. Kazi yako kamiliza baba. Kamiliza. Kamiliza kazi yako. Vita ya shetani lazima isimame katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Muite Yesu, ndio hiyo. Muite sasa. Muite Yesu. Yesu ametawala. Yesu ametawala. Ndio huyo. Ndio huyo ametawala. Ndio huyo. Ndio huyo anafungua. Wanakuwa wanafunguliwa. Rabai. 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 Rabai baba. Rabai. Ha! Rabai. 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 Ha! Rabai. Rabai baba, Rabai. Rabai. Rabai Radin. Rabai. Rabai baba. Ondoa mateso. Ondoa hiyo vita. Angamiza hiyo pepo. Hiyo pepo iangamie. Hiyo pepo iangamie. Hauta survive. Hapa hautakaa. Bwana amekataa. Hiyo ndio pepo shetani alisukuma. Inasumbua watu kwa hii kijiji, inazuia watu wasifanikiwe. Bwana amesuka kuiangamiza. Lazima itii sauti ya Yesu, sauti ya Yesu. Lazima utii. Haleluya. Rebai. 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 Hodi hodi baba. Rebai. Ha! Rebai. Hodi hodi rebai. Hodi hodi rebai. Ratin. Wafunguliwe. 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 Wenye imani wapokee roho mpya. Wenye imani wapokee baraka. Wapokee baraka. Wainuliwe. Wenye imani wakombolewe. Komboa watu wako. Rebai. Rebai. Roho inayepinga wokovu tumekataa. Roho inayepinga wokovu na ukombozi tumepinga hiyo roho. Roho inayepinga ukombozi. Rebai. Tumekataa. Roho inayepinga ukombozi haina mamlaka. Haina mamlaka. Haina mamlaka. Haina mamlaka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tumeharibu kazi ya Lucifer. Kazi ya Lucifer. Tumeharibu. Tumeharibu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kazi ya Lucifer imeharibika. Ndio. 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 Jesus rebai. Para tarabosikaradora. Jesus rebai. Jesus radin. Jesus rebai. Orere tai. Baratarabosikaradinigi. Nenge Yesu rebai. Oh Jehova Elisadai. Wabarikiwe. Wainuliwe. Wabarikiwe. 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 Rebai. Wabarikiwe. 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 Kazi ya mikono yao ibarikiwe. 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 Ha! Ribai. Kila aliyefungwa afunguliwe. Uwepo wa Bwana umetawala, Roho wake ametawala, neema yake imetawala. Haleluya. Sontorobo sikaradai. Ha! Ribai ratin. Clear eyes on control. Clear eyes on control. Ribai. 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 Huyo dada afunguliwe. Sema afunguliwe. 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 Mapepo yaliyofunga maisha yake ishindwe. Mapepo yaliyofunga maisha yake haina mamlaka juu yake.
Ndio hiyo iteseka sasa. Nimeita moto wa Yesu. Nimeita moto wa Yesu. Nimeita moto wa Yesu. Mwajirie. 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 Nyota yake waachilia. Waachilie hiyo nyota yake. Waachilia. Waachilia. Mleta hapa karibu. Waleta hapa karibu. Waachilia. Kwa hii madhabahu wafunguliwe. Madhabahu ya giza imeisha. Yesu ametawala. Yesu ametawala. Yesu ametawala. Yesu ametawala. Yesu ametawala. Muite Yesu. Muite Yesu. Achilia hiyo nyota yake. Achilia. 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 Hiyo mamba yenu imekufa. Imekufa. Mumeona? Mumeona hiyo mamba? Imekufa. Kazi yake ilikuwa nini? Ilikuwa imekuja kuharibu hii madhabahu. Alafu kumeenda aje? Imechomeka, imekufa. Hii kanisa ni ya baraka. Na Mungu amesema mtakufa nyinyi wote wachawi. Mmekubali kukufa? Mmekubali? Haya, mkufe katika jina la Yesu. Mkufe katika jina la Yesu. Roho ya uchawi yenye kutesa watu tumeilaani wote sasa. Tuikatae sasa kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Ikose amani. Ikose amani. Ikose amani. Teseka sasa. Teseka. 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 Roga hapa nione. Roga hapa. Roga hapa vile mnaroganga usiku nione. Roga. Roga hapa. Hapa hamtaroga. Hapa ni matakatifu. Kumbe mnajua na mnakuja kusumbua hapa. Eh? Kumbe mnajua na mnakuja. Leo mliitana wangapi? Mlijificha leo ndani ya hiyo mamba. Nyinyi wote muangamie na mamba yenu iangamie. Hii madhabahu ni ya baraka. Kila mwenye mliezuia asifanikiwe, afanikiwe, afanikiwe. Vita yenu imeisha. Vita yenu imeisha. Kuanzia leo nimefungua ikwaya. Nimefungua ikwaya. Ile mkutano mlifanya nimeimaliza. Katika jina la Yesu. Tumekemea hiyo giza mlituma kwa kwaya. Ndio hiyo. Tetemeka sasa. Tetemeka haraka. Tetemeka. Tetemeka haraka. Katika jina la Yesu. Tetemeka katika jina la Yesu. Tetemeka haraka. Tetemeka. Tetemeka haraka. Tetemeka. Waachilie. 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 Waachilia. Achilia hiyo kwaya. Achilia. Achilia. Achilia kwaya. Achilia kwaya. Katika jina la Yesu. Achilia. Achilia hiyo kwaya. Achilia. Achilia. Na ile ajali mlikuwa mnasukuma iwarudie. Iwarudie. Iwarudie katika jina la Yesu. Hiyo mateso mliosukumia watu na nyinyi msikie vile wanasikianga. Nimerudisha kwenu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mapepo yenu ichomeke. Ichomeke. Mapepo yenu yote ichomeke. Ile vita mlisukumia watu ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Vita yenu iwarudie. Mapepo yenu iwarudie katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo nyoka na mamba yenu imekufa. Imeisha. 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 Hiyo mamba sasa itoka kwenu. Mnajigeuza nayo. Nimeikemea. Itoka kwenu. Itoka kwenu. Itoka kwenu. Itoke katika jina la Yesu. Itoke katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwaya ifunguliwe. Kanisa yote mseme kwa sauti, kwaya ifunguliwe. Mwajirie. Mwajirie haraka. Mwajirie. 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 Roho ya mateso kuanzia leo kwa dada huyu nimeiondoa. Nimeiondoa. Hiyo mateso, hiyo mateso, hiyo mapepo, aina ya nyoka, aina ya uganga, ndio hiyo katika jina la Yesu. Teseka sasa. Teseka nyinyi wote, teseka, teseka. Teseka, nimeachilia moto wa Yesu juu yenu, teseka. Teseka sasa katika jina la Yesu. Teseka. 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 Teseka.
Teseka katika jina la Yesu. Teseka. Mikutano yenu yote ile mliyefanya huko Embakasi Girls nimeibomoa katika jina la Yesu. Embakasi Girls, hiyo mikutano mliyefanya, yoyote aliyekuwa huko nimelaani yeye. Nimeachilia moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Hiyo magonjwa mliyesukuma, mliyesukumia watu wa Mungu, hiyo magonjwa nimeiondoa katika jina la Yesu. Mwachilie. Toa sauti. Toa haraka sauti. Chini yako ni nani? Wewe ni nani? Ongea. Wewe ni nani? Wewe ni majini? Eh? Wewe ni majini? Ulitumwa na nani kwake? Eh? Muko majini ngapi? Muko majini ngapi? Muko majini ngapi? Muko majini wangapi kwake? Muko majini ngapi?
Hapa.
7. Ni nani mwenye aliyewafanya muishi kwake? Nani aliwalipia hiyo gharama? Taja haraka. Ni nani?
Ni anti yake.
Ni anti yake. Ndiye alisukuma majini kwake. Ngapi?
Saba.
Kwa nini mnamtesa? Kwa nini?
Nataka kumuua.
Mnataka kumuua? Hiyo majini mmeweka wapi?
Kwa tumbo.
Iko kwa tumbo? Iko 7. Sasa nageuza irudi kwako. Irudi kwako. Hiyo tumbo yake. Hiyo madhabahu mlijenga na majini yenu iwarudie. Haya, moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Ndio hiyo. Moto. Moto wa Yesu. Moto. Kwa hiyo tumbo moto. Hiyo majini yote. Majini toke katika jina la Yesu. Majini yote. Hamna mamlaka. Hamna mamlaka. Hamna mamlaka. Madhabahu yenu imevunjika. Imevunjika. Madhabahu ya majini. Hamna mamlaka. Hamna mamlaka. Toa mizigo yenu kwa tumbo sasa. Toa, fanya haraka. Songa pande hii. Toa yote kwa tumbo. Toa yote. Toa yote haraka. Katika jina la Yesu. Toa yote haraka, kuanzia leo amefunguliwa. Amefunguliwa katika jina la Yesu. Toa. Toa haraka mpaka mara 7. Mpaka mara ya 7. Mpaka mara ya 7. Hamna mamlaka. Mpaka mara ya 7. Nimemfungua. Kuanzia leo awe huru. Awe huru. Kuanzia leo awe huru. Katika jina la Yesu. Kazi yenu imefika mwisho. Neema ya Bwana inatosha. Sauti zote za waimbaji nimezirudisha katika jina la Yesu. Sauti za kwaya, sauti zote zile mlinasa, achilia. Achilia. Achilia zote. Achilia zote. Hamkujua niko pamoja na wanakwaya kuwaombea ili wafunguliwe? Hamkujua? Kwa nini mnanasa hiyo sauti? Hamtaki waimbe vizuri? Hamtaki? Lakini mumeona nini? Muachilie, waachilie kabisa. Kazi yenu imeisha. Haya, simama, majini yako imeenda. Simama hapa katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nitawale. Nipatie amani. Nipatie amani. Sema, nipatie amani. Katika jina la Yesu. Nimemtakasa. Mahali anaenda sasa afunguliwe. Amen. Amen. Haya, simama juu katika jina la Yesu. Simama. Ukufia hapa. Ukupata uchawi hapa. Hapo utati. Simama. Simama. Waite wenzako. Waite muende. Waite haraka. Waite haraka. Baba mchafu. Waite wote. Waite wote. Kumeharibika. Waite wote. Waite wote. Waite wote. Waite wote. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu haraka. Funga mlango. Kaa huko. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Haya, simama juu. Simama juu. Baba, katika jina la Yesu, naitisa neema yako na nguvu zako. Mutawale. Mupatie amani. Amen.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake, alimpea amri ya kwamba asitawale samaki bahari. Mwanadamu usilale, usilale, mwanadamu usilale, utakutwa. Mwanadamu usilale, usilale, mwanadamu usilale, utakutwa. Kifo cha kwanza cha mwanadamu ni usingizi ule wa usiku. Vile vile Adamu alilala ili atoe sehemu ya ubavu. Kifo cha kwanza cha mwanadamu ni usingizi ule wa usiku. Vile vile Adamu alilala ili atoe sehemu ya ubavu. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakutwa. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakutwa. Usidanganywe na mwovu Shetani, vile nyoka aliwadanganya wanadamu akadanganyika, akapewa uchungu wa uzao. Usidanganywe na mwovu Shetani, vile nyoka aliwadanganya wanadamu akadanganyika, akapewa uchungu wa uzao. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakutwa. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakutwa. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakutwa.
Alikuwa na wake wawili, mmoja alikuwa kikwazo kwa mwingine. Mungu alifunga tumbo lake. Alikuwa na mtu mmoja jina Elikana, alikuwa na wake wawili, mmoja alikuwa kikwazo kwa mwingine. Mungu alifunga tumbo lake. Hana alikimbilia kanisani. Eli alimwambia, ondoka uende, kilio chako kimekwisha. Hana alikimbilia kanisani. Eli alimwambia, ondoka uende, kilio chako kimekwisha. Na Wakristo wengine kanisani waoni Bwana asifiwe. Roho zao ni kama ya Penina, tupendane kama kanisa. Na Wakristo wengine kanisani waoni Bwana asifiwe. Roho zao ni kama ya Penina, tupendane kama kanisa. Hana alikimbilia kanisani. Eli alimwambia, ondoka uende, kilio chako kimekwisha. Hana alikimbilia kanisani. Eli alimwambia, ondoka uende, kilio chako kimekwisha. Na wachungaji wengi kanisani wanahubiri kutoa, wamesahau toba na msamaha, kuhubiri neno la Mungu. Na wachungaji wengi kanisani wanahubiri kutoa, wamesahau toba na msamaha, kuhubiri neno la Mungu. Hana alikimbilia kanisani. Eli alimwambia, ondoka uende, kilio chako kimekwisha. Hana alikimbilia kanisani. Eli alimwambia, ondoka Chako kimekwisha. Watakutana majina, majina ya watu. Siku kubwa, siku njema, utakuwa wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Watakutana majina, majina ya watu. Siku kubwa, siku njema, utakuwa wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Majina ya watu
waliofanya mema,
fanya mema kwake, utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha?
Wataita
Majina ya watu
waliofanya mema,
fanya mema kwake, utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Wenye dhambi wanasema mbinguni watafika. Ni uongo, si ukweli, watapita wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Wenye dhambi wanasema mbinguni watafika.
Tukifika kwake Mungu mbinguni ni furaha. Haleluya, kwa washindi utakuwa wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Tukifika kwake Mungu mbinguni ni furaha. Haleluya, kwa washindi watakuwa wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Ni aibu, ni hasara usiposikia.
Anaita majina
Majina ya watu
waliofanya vyema,
fanya vyema kwake, utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu?